Habari ya asubuhi, karibu sana mwanafamilia wa Daily News Digital. Ni kila siku tunakufahamisha vichwa vya habari ambavyo vinakuwa vimeandikwa kwenye magazeti ya hapa, gazeti la Daily News, gazeti la HabariLeo pia. Na leo tayari zimeshaandikwa taarifa mbalimbali kwenye magazeti haya, na mimi nitakusomea tu vichwa vya habari ambazo kwa leo zimeandikwa na nalo gazeti hilo la Daily News pamoja na la HabariLeo. Na nianze na gazeti la HabariLeo. Habari kubwa hii leo ukipata nakala ya gazeti la HabariLeo, kubwa ni ya Kodi Tanzanite yamchefua waziri, undani wake unapatikana humu ndani. Lakini pia maji safi salama yatengewa trilioni 1. Na habari nyingine, fisi au awa akutwa na fuvu nguo tumboni. Undani wake wa habari hiyo upo kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili leo la HabariLeo. Lakini makaburi Kinondoni Sinza yafungwa rasmi ni miongoni mwa habari ambazo leo zimeandikwa, basi fuatilia humu ili uweze kufahamu kinaga ubaga. Upande wa michezo, habari kubwa ni ya Taifa Stars njia panda CHAN. Lakini pia Zahera atua kambini Yanga, na wanariadha JWTZ wang'ara Arusha ni kwenye ukurasa wa michezo gazeti hili leo la HabariLeo. Upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa ni mradi mkubwa wa maji mbioni, serikali yatarajia kusambaza vijiji 300 maji ya ziwa. Lakini pia Msuya ashauri matumizi mazuri ya fursa mkutano wa SADC, na vyuo vikuu kufanya ufumbuzi kimanufaa ya kiuchumi. Lakini pia mahakama yaagiza kushikiliwa wafanyabiashara wanne. Ni kina nani hao? Basi undani wake upo humu leo kwenye gazeti hili la Daily News. Upande wa michezo, Stars kibarua kigumu ugenini wakibanwa nyumbani. Lakini pia Uganda, Burundi wang'ara CHAN, na makocha 100 wa kimataifa wafukuzia nafasi Stars. Ni vichwa vya habari hivyo kwa leo gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo nimekusomea kwa ufupi sana. Ili uweze kusoma undani wa habari hizo zote, hakikisha unapata nakala ya gazeti la Daily News ama gazeti la HabariLeo. Lakini pia upakue application ya TSN, utaweza kusoma undani wa taarifa mbalimbali ambazo tunakuwekea. Mimi ni Brown Jonas, asante na siku njema kwako.